Kwa ajili ya shughuli ama kipute kilichokuwa kikisubiriwa pia kwa hamu kubwa na wapenzi na mashabiki wa kabumbu wilayani Bagamoyo na vitongoji vyake. Wenye jezi ya rangi za chenza ni vijana hao wa Kitopeni FC, hali kadhalika Saadani, ama nyuso zilizozoeleka katika michuano mikubwa kabisa ya juu katika ngazi ya kabumbu. Manahodha wa timu zote mbili waki piga kura ile iliyopangwa. Huyu ni kocha wa timu ya Kitopeni. Haya ya mchezo wa soka. Karibu katika nusu fainali ya pili ya Kilonga Cup, na huyu ni Isa Rashid Baba Ubaya, anaanza kwa kusukuma kabumbu mbele zaidi. Isa Rashid ika makundi manne na kila kundi lilikuwa na timu tatu. Timu moja iliaga mashindano nusu fainali ambazo ni Kitopeni FC, Saadani FC, Ukuni FC, hali kadhalika this nawekwa tena, jibiwa vizuri sasa, katika umiliki sasa kona wa mlinda mlango wa timu ya Saadani na wanaanza tena moja kwa moja, goalkeeper George Kijombi za kushoto. Kumbuka kutakuwa kuna zawadi za kikundi bora cha ushangiliaji, na kama ambavyo unavyoweza kuona cha Uruguay iko ujumbe soma mwenyewe, lakini hiki ni cha Uruguay. Nawekwa kona kule juu juu, anajaza Majaro kula gonga kichwa, lakini cheza tena kwenda nje na goal kick. Kitopeni FC dhidi ya Saadani FC, cheza mpira ule kwa uzuri. Mek Mome Mek anasema hii haikubaliki. Isa Rashid Isa, Isa Rashid Isa Baba Ubaya cheza ule mpira vizuri sasa, anakuja kuangalia Justin Gaspar, cheza mpira Emmanuel, weka tena control mpira sasa, jaribu kucheza hatari, cheza unaondoshwa huku, jaribu kuangalia sasa, anapita tena kwa kasi, unachezwa Kitopeni FC. Hashim Juma. Haya, ilishaanzwa ile haraka haraka, sasa jaribu kucheza finya, bado refari anasema twende, dhamira yake na kuifikisha ile. Ianza tena, ameitoa v nawekwa haraka haraka, wanajaribu kugongeana pale, wanacheza ule mpira unajazwa na Lamjaka, goalkeeper Enoch Todo au la kuongoza, lakini mambo yanakuwa magumu, nafasi ile, lakini bado cheza tena, lakini mchezo unaondoshwa. Hussein Kola ya kuweza kuipatia timu yake bao la kuongoza. Linda mlango Isa Ngoa. Ngoa sasa jaribu kuchachafya kule, nafasi ile bado anacheza, anapiga kule tik-tak, lakini mpira unakwenda nje. Ilikuwa ni kazi nzuri ya Isa Ngoa. Mbaraka Yusuf alijaribu kuweka katika umiliki mpira ule. Wakati huo kuna mabadiliko, amekwenda kwenye bench Adam Bale. Inafanya mashabiki hawa wakitambiana kwa cha Uruguay kila tawala pande zote mbili, ikionyesha kwamba karibu katika dakika 45 za pili Kilonga Cup 2022, michuano ambayo inazidi kujipatia umaarufu katika wilaya ya Bagamoyo na vitongoji vyake. Bado Kitopeni FC 0. Shambulizi hili ambalo kwa hakika vijana wa timu ya Kitopeni walipima ubora ama uimara wa mlinda mlango, amerejea vipi katika dakika hizi 45 za pili, kabla damu ile haijachangamka sawa sawa. Walitaka kuona uwezo na utaalamu walionao, lakini ameonyesha kuwa yuko timamu pale katika milingoti mitatu. Isa Rashid Baba Ubaya, jaza tena, weka kule Mbaraka, weka kule, jaza kule, anapoteza nafasi ile. Ilikuwa ni Isa Rashid Baba Ubaya, Isa Rashid Isa, Mbaraka Yusuf akauweka katika Nafasi nzuri ambapo Timamu Musa. Naam, kama ambavyo nimekufahamisha nawe ambaye unaendelea kuyafuatilia matangazo haya, mafundi wa Azam wako hapa wakiendelea kutoa huduma, na hii ni fursa kwa nyie wakazi wa Bagamoyo na vitongoji, mnaweza kuwahi kwa muda huu mkapatiwa pembeni kule. Baraka Yusuf Abed, nafasi ile anacheza ule mpira unakwenda nje, goal kick. Saadani ilikuwa ni kama masahara vile, alijitwisha ule mpira umeambaa pembezoni, goal kick. Pamoja na maumivu aliyoyapata hatuweza kuendelea tena na mchezo. Na Ramadhani Kapero ikitokea mimi haya, nafasi hiyo kwa Saadani, weka kule, anacheza kule, anacheza mlinda mlango George Kijombe alitiwa msukosuko, pengine kwa muda mrefu alivyokaa kwenye benchi. Ramadhani Kapero alikuwa akiangalia udhaifu, anajaribu kupita vizuri. Gustafa Simon cheza tena, Gustafa anagonga kule, bado anacheza huku, lakini kwenda mpira ule nje, goal kick. Alitengeneza mipango mizuri Gustafa Simon, walishindwa FC na DC Chama. Matokeo yaliyomalizika kufungana 1-1. Haya, nafasi Mbaraka, bao la kwanza, bao la kwanza kwa Kitopeni FC, bao la kwanza kwa Kitopeni FC. Mbaraka Yusuf Abed, mkubwa ni mkubwa tu, juhudi na maarifa ya mlinda mlango Enoch Todo. Alitanguliziwa vizuri Baraka Yusuf akajaza ule mpira nyavu ndogo na 1-0. Kitopeni FC wako mbele kwa bao la kwanza na Saadani FC. Timamu Musa, timu itakaopo wanaomba ile machera ameingia pale na huduma bwana mkubwa ambaye yeye amevaa tracksuit ile mara anajiangusha angusha. Haya, amekwenda kwenye bench Zahid Bonzo kwa upande wa timu ya Saadani. Zahid Bonzo kwa upande wa Saadani ameingia. Nair Khalifa ameingia. Haya, mchezaji mwingine yuko chini, mchezaji mwingine wa Saadani yuko chini, huyo ni Kasim Nzula. Kasim Nzula zakatibiwa huyo hapa kabla hujatoa idhini, anaambia kama vipi muda hututoshi. Tengeneza tena mipango sasa. Gustafa Simon, nafasi nyingine hiyo kwa vijana wa timu ya Kitopeni. Baraka Yusuf anaweka, anatengeneza Abdurrahman Musa, weka kule na jaka goalkeeper, kinara wa upachikaji mabao katika ligi kuu ya Tanzania msimu wa 2016, akifungana yeye na Simon Happy God Msuva. Abdurrahman Musa alimwangalia mlinda mlango ino ambao tayari vipaji vyao vimekwisha jipambanua kupata fursa pia ya kujiweka sawa kwa mazoezi, kwa maana halisi kwamba Hamisi Thabit anakwenda kwenye bench. Hamisi Thabit ni kitu ambacho hakina shaka katika vilabu kadha wa kadha, akianzia Mbagala Market. Kona pigwa kona juu juu kule, maridadi anacheza, unaondoshwa ule mpira, weka tena jaza kule, cheza mpira unakwenda nje, goal kick, goal kick. Anacheza tena, weka tena vizuri pembeni kule, anajaza akwenda ile ngoma maridadi kabisa, cheza tena Baraka Yusuf anadhibitiwa na gonga Brian Hiza, Abdurrahman Musa pandisha mpira mrefu mbele kule, sasa nafasi ile kwa vijana wa timu ya Saadani, weka tena, anacheza mpira kule unakwenda nje, goal kick.
Kona weka maridadi kabisa na kwenda juu, kwenda juu kabisa goalkeeper George Kijombi na kuwakatisha tamaa kabisa. Wote wanaanza kutoka sasa kwenda kutafuta safi. Naam, mpira umemalizika, dakika 90 za nusu fainali ya pili kati ya Kitopeni FC dhidi ya Saadani FC, na miamba hii imechuana vikali na dakika 90 zikimalizika, Kitopeni FC 1 Saadani FC 0. Asante na kwaherini.